Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kifo cha ndugu yetu Raila Amolo Odinga ni kifo cha kushtua sana, na tataka tuwe na mazingatio makubwa sana. Siku yoyote kukitokea kifo, lazima uwe na mazingatio ndani yake, kutaendelea nini. Kuna concern kubwa ya kusema kwamba nani ataongoza baada yeye na kutakuwa namna gani. Sisi tuamini kwamba Raila alikuwa pengine ameshaweka mipango, lakini sisi kama wapwani twatukua somo gani kutoka kwa kifo cha Raila? Leo Raila alikuwa ni national leader, Alikuwa ni mzalendo, alipigania haki na aliweka Luo Nyanza pamoja, akaweka na Wakenya wote pamoja. Sasa sisi tunataka tuige kutoka kwa kifo cha Raila kama wapwani, tuwe na kiongozi ambao ataweza kutuweka sisi pamoja na aweke Kenya nyingine pia pamoja. Nimeendelea kusema kwamba uhusiano wa pwani na wa Raila hawakuanza jana, ulianza tangu babake. Nimesema kwamba wakati tukipata uhuru Tukadhi alikuwa yuko Mombasa peke yake, ndio maagano tulikuwa nayo, lakini Raila alisimama na kusema kwamba kwani Kendu Bay hakuna Waislamu? Kwani Nyeri hakuna Waislamu? Kwani Eldoret hakuna Waislamu? Ndio sababu tukapata makadhi Eldoret, Nyeri, Turkana. Moja ni kwa sababu msemo wake. Na sisi tulipoanza kuamka IPK, Ford Kenya ndio ilokuja ikatupa nafasi, ndio Profesa Rashidi Mzee akaweza kupata nafasi kubwa katika siasa yetu, kwa sababu yeye mzee mwenyewe babake Raila alikuja kutushika mkono. Sisi ni kuomba kwamba ODM ibaki ikiwa na nguvu na ibaki na uongozi mzuri, na sisi wa pwani tuangalie tutaweza vipi kumuiga Raila katika sifa yake kubwa. Ilikuwa ni kitu inaitwa sacrifice, tadhhiya. Ilikuwa ikifika wakati Kenya itaingia kwenye moto, yeye alikuwa akiwata maslahi yake, ambao si viongozi wengi wa Kenya wako tayari watu wote wafe, lakini Raila alikuwa hayuko tayari. Namba nyingine, alikuwa aweza kusikiza mtu mpaka wa chini. Ukipata nafasi kuzungumza na yeye alikuwa akisikiza. Mimi nasema mimi ni candidate wa kwanza 2007 Lamu katika ODM, na nilikuwa meya wa ODM. Alikuwa akikaa na sisi na akitusikiliza twazungumza kitu gani. Kwa hivyo sisi maombelezi yetu ni kwa family ya Raila, kwa President Ruto, na hakika ana huzuni kubwa hata kuliko sisi, kwa sababu vipi aliweza kuja akaiweka serikali sasa. Kwa Mama Ida ambao amekuwa na huyu tangu akipigwa, tangu yuko ndani na akibaki peke yake akilia. Tumwambie Mama Ida, stahamili na Mungu atakulipa kwa haya, na hawa vijana walioko, kwa sababu wewe una experience, washike vijana, tuendelee vizuri. Na kwa Wakenya wote na Luo Nyanza specifically, ndugu zangu wa pwani, tusome kutoka kwa Raila kitu gani kilimfanya yeye asikizwe na watu wote. Tuombe kwake yeye ili na sisi tuweze kusikiza. Haya, Mama Kenya azungumza.
Jina langu ni
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.